Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhaq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yas'alunaka 'anil anfal. Qul al anfalu lillahi war rasul. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Leo tunaanza kusoma sura ya 8, Suratul Anfal. Suratul Anfal ni sura iliyoteremshwa Madina, ina aya 75. Maelezo yake kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Suratul Anfal ihda suwari almadaniya. Suratul Anfal ni moja kati ya sura zilizoteremshwa Madina, allati uniyat bijanibi tashri'i. Kama tunavyofahamu, sura za Madina zimekusudia kuja kukitisha uwanja wa uwekaji sharia za kumanage ile jamii mpya ya Waislamu. Kwa hiyo kwenye sura hii kuna sharia. Sura za Maka hazikuteremshwa sharia wala haikuja maagizo ya ibada, kulikuwa kule ni akida na mambo ya akhlaq. Kwa hiyo hii ni sura ya Madina. Wa bikhasatin fima yataallaqu bilghazawati waljihadi fi sabilillah, hasa hasa sharia zilizomo humu zinahusiana na masala ya vita na kuipigania dini, kuiendeleza, kuilinda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad alajat ba'd an-nawahi al-harbiyya, sura hii imezungumzia baadhi ya nyanja za kivita, allati dhaharat aqiba ba'd al-ghazawat, ambazo zilidhihiri baada ya baadhi ya vita vilivyopiganwa kule Madina. Maka awamu ya mwanzo ya Mtume hakukutokea vita. Waislamu walipigika sana, waliteseka sana, lakini waliambiwa wasubiri, wasijibu mashambulizi. Walipopewa agizo la kuhamia Madina, Nguvu ya Maka ilizidishwa kwa woga wa kwamba wale watu tumeshawatesa sana, tukiwaachia kule watajiimarisha na lazima watalipiza kisasi. Kwa hiyo tukawavuruge kule kule na tumuue huyo mtume wao, tumalize mzizi wa fitina. Kwa hiyo pamoja na kwamba wamekimbia watu Maka, wamehamia mahala pengine, Maka nayo ilijikuta haiko salama, ikaongeza nguvu zaidi, na ndipo Allah akaamrisha au akafaradhisha vita. Hatua walofikia ilikuwa hamna jinsi, lazima wapigane kujilinda. Kwa hiyo pamezungumzwa katika sura hii baadhi ya sheria za masala ya vita, nchi na nchi zikipigana, vipi vita waumini waviendeshe. Watadhamanat kathiran min at-tashri'at al-harbiyya, na sura hii Anfal imeorodhesha au imedhaminia sheria nyingi zinazohusu mambo ya mapigano. Walirshadati alilahiyya, pia kwenye sura hii kuna maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati yajibu ala almu'minina itba'uha, maelekezo ambayo kwa waumini ni wajibu wao kuyatekeleza, wayafuate. Fi qitalihim li'adaillahi, wanapokuwa katika hali ya kupigana na maadui wa Allah, lazima wawekewe sharia, hawaendi kiholela tu waumini. Waumini wanawekewa taratibu na lazima wazifuate hizo taratibu. Watanawalat bijanibi salmi walharbi, pia sura hii imezungumzia imetoa maelekezo mengi yanayohusu waumini wanapokuwa kwenye mazingira ya amani na wanapokuwa kwenye mazingira ya vita. Kwenye amani wameelekezwa waweje, na kwenye vita pakitibuka waweje. Wa ahkami al-asri wal-ghanaim, pia sura hii imezungumzia hukumu za mateka na ngawira. Mkipigana mtauawa na nyinyi mtaua. Inawezekana watu wenu wakakamatwa mateka na nyinyi mkakamata mateka. Kwa hiyo mkikamata mateka mnawafanyaje? Alafu katika masala ya vita unakupata ngawira, kinachokuja kwenye uwanja wa vita cha adui baada ya vita kumalizika mnachukua, hiyo ndo ghanima. Kwa hiyo hukumu ya hii ghanima imewekewa pia utaratibu, maana nayo inaweza ikawa ni chanzo cha kuanzisha vurugu mpya ya watu kugombaniana maslahi. Kwa hiyo lazima pawekwe utaratibu. Nazalat hadhihi suratul karima, iliteremshwa sura hii tukufu fi aqabi ghazwati Badri, baada tu ya vita vya kwanza walivyopigana Waislamu, vita vya Badri, allati, vita ambavyo kanat fatihatul ghazawati fi tarikhi lislam almajid. Vita vya Badri ndo vita vya mwanzo walivyopigana Waislamu kwenye historia tukufu ya Uislamu. Wa bidayati nasri lijundi rahmani, na vita vya Badri ndiyo ishara ya mwanzo ya ushindi wa jeshi la Rahmani, yani jeshi la waumini. Hata samaha baadhu sahabati suratu Badri, mpaka baadhi ya masahaba waliita sura hii suratu Badri. Yani vitu huwa vina majina mengi. Masahaba walikuwa wanaita sura hii suratu Badri. Kwa nini wakaita hivyo? Liannaha tanawalat ahdathi hadhihi almawqi'a biishabi, kwa sababu kama wanavyosema Waswahili, sura hii imevizungumza vita vya Badri mwanzo mwisho. Hiyo biishabin, kwa mtiririko wake tangu mwanzo mpaka mwisho. Sura hii imevizungumza vizuri vita vya Badri. Warasamatil khatta, alafu sura hii imechora mstari atafsilia lilqitali, imechora mstari unaopambanua masala yote mazima ya vita. Wabayanat, na pia imebainisha sura hii ma yambaghi an yakuna alaihi almuslimu, yale ambayo muislamu yoyote anatakiwa awe nayo, iwe ni tunu kwa kila muislamu, min albutula washahama, Muislamu anatakiwa awe shujaa, hasa kwa mazingira yale ambayo mnatakiwa mteketezwe nyote. Lazima mjipange, muwe na moyo wa kujilinda wakati mnafahamu mna maadui na adui ana nguvu kuliko nyinyi. Kwa hiyo walikuwa wanajengwa ushujaa Waislamu wale wa mwanzo, wanyonge wanyonge, walitakiwa wawe na msimamo. Walwuqufu fi wajhi albatili, na walitakiwa waelekee kwa nguvu yao yote kwenye upande wa batili. Bikulli shajaatin, kwa ushujaa wao wote, wa ujratin wa jur'atin, wawe washupavu, wa hazmin wa samudi, waazimie hasa hili ndilo liwe ustaarabu wao, liwe ndani ya damu yao, wasimame kiume, kwa sababu wanataka kuteketezwa, wasilikubali hilo, wajipange kujilinda. Maelekezo ya sura hii yalikuja kuwajenga Waislamu dola mpya pale Madina, kwamba sasa mko kwenye hatari zaidi kuliko huko mnakotokea, kwa hiyo msikae kizembezembe. Ndio maudhui zilizomo kwenye sura hii. Wa min almaalumi, na katika jambo lililo maarufu linalojulikana sana, min tarikhi alghazawati, katika historia ya vita vya Waislamu, allati, vita ambavyo khadaha almuslimun, Waislamu walipigana. Jambo lililo maarufu katika vita ambavyo Waislamu walipigana, anna ghazwata Badrin kanat fi Ramadan, vita hivi ambavyo kwa Waislamu ndio vita vya kwanza kwanza vilifanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani, watu wamefunga. Minasanati thaniyati lilhijra, ni mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili wa hijra ndio ilitokea vita hivyo. Wakanat hiya aljawlatu alula min jawlati alhaqi maa albatil, na ilikuwa ndiyo mpambano wa kwanza katika mpambano baina ya haki na batil, vita vya Badri. Waraddu albaghi wa tughyani, na ilikuwa ndiyo tukio la kwanza la kukomesha batili, dhuluma na uchupaji wa mipaka. Wa inqadhi almustad'afina min arrijali wannisai walwildani, na zoezi hili la mwanzo lilikuwa ni zoezi maalum kwa ajili ya kuwaokoa wale watu wanyonge ambao miongoni mwao ni wanaume, wanawake na watoto. Alladhina qada bihim ad-da'fu fi Makkah, ule udhaifu na unyonge wao uliwalazimisha wabaki Maka, wakati agizo la kuhama Maka lilishatoka. Hameni, wenye uwezo walishahamia Madina, lakini bado Maka kulikuwa kuna Waislamu, imani yao kwenye dini ni nzuri, lakini uwezo wa kuhama hawana, bado wanadhalilika kwenye ardhi ya makafiri. Kwa hiyo Allah aliandaa mpango huu iwe ni sababu ya kwenda kuwakomboa wale Waislamu wanaodhalilika kule Maka, ambao wanyonge, kama ilivyosemwa katika Suratun Nisa, sura ya 4, wama lakum alla tuqatilu fi sabilillah, nyinyi mko Madina, mna nini hata mnakuwa wazito kupigana kwa ajili ya Allah? Walmustadhafina min arrijali wannisai walwildani, hali ya kuwa kuna ndugu zenu wanyonge, wanaume, wanawake na watoto wako kwenye nchi ambayo wanakandamizwa. Alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, wanamuomba Allah kila siku, ewe Mola wetu tutoe katika nchi hii mbaya. Waj'al lana min ladunka waliya, tujalie katika maamuzi yako kiongozi atakayetukumbuka kutusaidia. Waj'al lana min ladunka nasira, na utujalie kutoka kwenye maamuzi yako atakayekuwa sababu ya nusura yetu, atunusuru. Wako Maka kutoka hawawezi, lakini hawako katika amani, mazingira yao magumu. Sasa nyinyi mlioko huku mmeshakuwa huru, mna nafasi ya kutengeneza nguvu yenu, wajibikeni mkawakomboe wenzenu kule wanadhalilika. Ni Waislamu wazuri tu, lakini bado wako kwenye ardhi mbaya, watu wake wabaya, adhalimu ahluha, madhalimu watu wake, na walikuwa wanaomba kila siku kwa Allah wapate mtetezi, mkombozi. Wakombozi ni ndugu zao walioko kule Madina.
Kwa hiyo ilikuwa ni sababu hii ya kwenda kuwakomboa wale wanaokandamizwa kule Maka. Wa akhadhu fi dharaa ila Allah, wale wanyonge waliokuweko kule Maka walikuwa wanapeleka maombi yao kwa unyenyekevu kwa Allah, wanamuomba Allah kwa unyenyekevu kila siku, an yukhrijahum min alqaryati dhalimi ahluha, ili awatoe kwenye mji ambao watu wake viongozi wake ni madhalimu. Waqad istajaba Allahu daraatahum, Allah amejibu ule unyenyekevu wao, maombi yao waliokuwa wanayaomba kwa unyenyekevu. Fahayya lahum dharufa tilka alghazwa, ndiyo sababu Allah akawaandalia mazingira ya vita vile. Vita vile vitakuwa ni msaada na ukombozi wa Waislamu wanyonge waliokuweko katika nchi jirani. Waliohama washakuwa Maka wako safe side, wana uhuru wa kufanya ibada zao, lakini walioko Maka walikuwa hawako salama na hawana uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo Allah aliandaa mazingira hayo iwe ni sababu ya kuwakomboa na wale wengine, na ndio maana Mtume akasema laisa minna, hayuko pamoja nasi, si mwenzetu, si Muislamu na pamoja nasi. Mambata shabanu, yule ambaye kalala nyumbani kwake kashiba. Wajaruhu bijidarihi jaiun, lakini jirani yake walibadilishana ukuta tu, jirani nyumba jirani kalala na njaa. Wewe umekula mpaka umetupa kwenye dustbin, jirani yako kalala na njaa hakukipata, wewe si Muislamu. Mtume anasema akakukataa. Kwa hiyo nyinyi sasa mko huru, mnafanya mnalolipenda. Ndugu zenu kule hawako huru na kuondoka katika maeneo yale hawawezi. Nyinyi mlio huru mna nafasi sasa ya kufanya juhudi ya kwenda kuwakomboa wenzenu. Allah alijibu maombi yao, na ndio maana akaandaa mazingira ya kwenda kuwakomboa. Sababu ikawa ni vita vile allati, vita ambavyo tamma fiha nasru lilmu'minin, nusra ya waumini ilitimia kwenye vita vile, ala qillati fi adadihim, pamoja na kwamba waumini walikuwa ni wachache idadi yao, watu 313 wakapambana na jeshi kubwa lenye askari wazoefu, wapiganaji maarufu, wana silaha za kutosha, lakini Waislamu walikuwa ni watu 313 ambao hawana silaha za kutosha na wengi wao si wazoefu kwenye masala ya vita. Lakini kwa uwezo wa Allah, hawa ambao si wazoefu, wachache idadi yao, hawana silaha za kutosha, kawasaidia wakashinda, wakawashikisha adabu walio wengi wenye silaha, wapiganaji. Vita vikawa vimeipa sura jamii ya Waislamu, wakaibuka washindi na kidogo wakapata heshima, kwa sababu mtu akikunyanyasa kwa muda mrefu, anapokukuta yeye anakutwanga konzi, wewe unalia, yeye hufanya ile kama game, keshazoea. Lakini na wewe nawe kaa ujipange, utengeneze mbinu. Siku moja ukimkuta yule ukambadilikia, ukamchapa, anaongezeka akili yake, anasema huyu jamaa kumbe si wa kawaida, nisimchukulie kirahisi rahisi, hataniadhiri, atakuwa na adabu. Usiwe mtu wa kulia tu kila siku, unadhulumiwa unalia. Tengeneza mazingira ujikomboe kwenye hiyo hali, ndo Uislamu unavyotufunza. Kwa hiyo vita vile viliandaliwa na Allah mwenyewe ndiyo mwandalizi, ili kuwashikisha adabu wale makafiri wasione kwamba lile ni haki yao kuwadhulumu watu wengine kila siku, wajue kumbe na hawa jamaa nao wanayaweza. Kwa hiyo wakilielewa hilo watakuwa na adabu, mtaheshimiana, nyie mtabaki na yenu na wao wanapanga yao. Wakikusudia lolote la kukufikishieni ubaya, watajiuliza mara mbili mbili, kwa sababu wameshajua uwezo wenu mkubwa. Kwa hiyo Allah aliandaa hiyo kitu. Tamma fiha nasrul mu'minina ala qillati fi adadihim, ilitimia nusura ya waumini kwa vita vile, ingawaje idadi yao waumini ilikuwa ni ndogo, walikuwa wachache. Wadhafi fi uddihim, na pia walikuwa wana udhaifu kwenye maandalizi, Wameingia vitani hali ya kuwa hawajajiandaa, na ndio maana wengine hata silaha hawana, na miongoni mwao wengine si wapiganaji kabisa, hawajui hayo mambo, masala ya upiganaji. Wa ala adami tahayuihim lilqitali, na waumini hao hawakuwa na maandalizi yoyote ya vita, hawakuwa na matayarisho ya kwamba walikuwa na silaha. Wengi wao walikuwa bare handed, empty handed, hawana silaha. Na pia hawakuandaa hasa kwamba sisi tunaingia vitani. Kwa hiyo yale maandalizi ya vita kwao yalikuwa machache, lakini hivyo hivyo Allah alifanya kwa uwezo wake mazingira ya kwamba ushindi uwe kwa Waislamu. Wabiha, na kwa sababu ya vita vile vya kwanza vya Badri, urifa ansarul batili, arifa ansarul batili, walijua wale wenye kutetea batili makafiri. Kwa sababu ya vita vile, arifa ansarul batili, walijua wale watetezi wa batil, annahu mahma tala amaduhu, batili yao hata ikiwa ni ya muda mrefu kiasi gani, wamejipanga kwa muda mrefu, wana maandalizi ya kutosha, wana kila kitu, lakini waqawiyat shaukatuhu, na uimara mshikamano wao na matayarisho yakawa ni yenye nguvu. Wamtidadi sultanuhu, hata kama na dola yao imejengeka ni ya muda mrefu, yote haya wawe nayo, lakini walijua watetezi wa batil, fala budda lahu min yaumin yakhiru fihi saria amama jalali lhaqi wa quwwati liman. Walijua watetezi wa batil kwa vita vile, hata ukajiimarisha kwa muda mrefu, ukaandaa nguvu nyingi, ukawa wewe uko juu kwa kila kitu, lakini madamu uko kwenye batili, siku moja utaanguka mikononi kwa haki, haki itachukua nafasi yake. Walilijua hilo watu wa batil. Wa hakadha, na vile vile kanat ghazwatu Badri nusran lilmu'minina wa hazimatan lilmushrikin. Vita vya Badri vilikuwa ni nusra kwa waumini. Nusra manake unadhalilishwa kwa muda mrefu, sasa imefika wakati basi. Kwa hiyo wewe sasa ndo utakuwa mshindi dhidi ya adui yako. Hiyo ndo nusra. Ushindi ulikuja kwa waumini, wa hazimati lilmushrikin, na washirikina wakawa ni wenye kushindwa. Waumini walishinda vita na wale washirikina wakashindwa vita vile. Pamoja na kwamba washirikina ni wazoefu, wana silaha za kutosha, wana jeshi imara, wanatambulikana katika kanda yao ya Jaziratul Arab, pale kuna wababe wapiganaji maarufu, lakini walisambaratishwa, 70 wakauawa na 70 waliuawa, waliouawa na 70 wakatekwa, wakaishia mateka, pamoja na kwamba ni wapiganaji wazoefu. Wa fi thanaya sadri ahdathi Badri jaat annidaati, pamoja na matukio ya vita hivi vya Badri yalikuja maelekezo, wito alilahia wa kiungu unaotoka kwa Allah lilmu'minin, ambao ulikuwa unaelekezwa kwa waumini. Sittu marratin biwasfi limani, waumini waliitwa kwa sifa ya imani mara sita. Ya ayyuhalladhina amanu, ni maagizo yanayotoka kwa Allah yanalengwa kwa waumini, ni addressed speech. Wanaitwa waumini, wanapewa agizo, na wakiitwa wanaitwa kwa sifa ya imani kwenye sura hii. Kahafizi lahum ala sabri wathibati fi mujahadatihim liadai llahi, kama vile walivyokuwa wanapewa maelekezo ya kwamba wanatakiwa wawe wavumilivu au wanatakiwa wasijidhalilishe wakajidharau wakaona hatuwezi. Siku zote wakawa ni watu wa kusalimu amri tu, wajikurupushe, wavae uhalisia, wakae kwenye nafasi yao. Maagizo kama haya yalikuwa yanakuja kwenye sura hii, mara nyingi tutayakuta. Watadhkirihim lahum, na pia aya kama hizi zenye maagizo ya anwani ya imani zilikuwa zinawakumbusha waumini bi anna hadhihi takalifi, kwamba maagizo haya magumu, Taklif ni jukumu unalopewa na ukatakiwa ulifanyie kazi, ndo taklifu. Kwa hiyo majukumu haya mnayopewa, allati umiru biha, walioamrishwa kwayo waumini, min muqtadayati limani alladhi tahallu bihi, haya ni majukumu ya kiimani ambayo yanastahiki yaelekezwe kwao, madam ndo waumini wenyewe. Kama ni waumini, kuna majukumu lazima mpewe na musimame imara kuyafanyia kazi, msikae ovyo ovyo tu. Vaeni uhusika, yule anayekabiliana na nyinyi ajue anakabiliana na nani. Wa anna nasra, na pia maelekezo kama hayo yalikuwa yanawajulisha waumini kwamba hakika ya ushindi, nusra ya Allah alladhi hazu alaihi, ambayo wameipata waumini, kana bisababi limani la bikathrati silahi warijali. Pale wanapopambana na adui wakajikuta wameibuka washindi, ushindi wa waumini ni kwa sababu ya imani yao. Imani ndo inawafanya wawe washindi. La bikathrati silahi warijali, ushindi kwao hauji kwa sababu ya wapiganaji wengi, wala hauji kwa sababu ya ubora wa silaha walizonazo. Walionyeshwa kwa vitendo, silaha mlikuwa hamna, idadi yenu ilikuwa ni ndogo na mkashinda. Kigezo ni imani yenu. Kwa hiyo mjikite vizuri kwenye imani mnapofanya majukumu yenu haya mnayoelekezwa, iwe kipimo ni imani. Imani yenu ndio inakusababisheni kushinda, sio wingi wa askari wala ubora wa silaha. Imani ni tunu kwa mumin, anatakiwa ailee, aikuze, aiendeleze imani yake. Ama nidaul ula, ama wito wa kwanza walioitwa waumini, faqad jaa fi tahdhiri, waliitwa kwa kupewa tahadhari. Ulikuja wito huu kwa kupewa tahadhari, minal firari minal ma'araka, waliambiwa chonde chonde, ni marufuku askari yoyote, mpiganaji yoyote mumin kukimbia kwenye uwanja wa vita. Unaiona hiyo ngumu kumeza, lakini ni amri ya Allah. Na katika mambo yenye kuangamiza, ukiondoka na kosa hilo unaenda motoni, ni kwamba wewe ni mpiganaji upande wa waumini alafu ukakimbia vita. Kufa tu huko huko unakuwa shahidi, unaenda peponi. Sasa unakimbia huko unakokimbilia ufi. Ni mafunzo ya ujasiri. Huo askari unahitaji mambo mengi sana, mojawapo hilo. Waliambiwa, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan, enyi waumini mnapokutana na makafiri uso kwa uso kwenye vita mapambanoni, fala tuwalluhumul adbara, marufuku kuwakimbia. Songa mbele, pambana kiume. Iambie nafsi yako, nataka niue 10 mpaka 15, ikiwezekana wote. Kwa hiyo mwenyewe utajipanga, wewe uwe shujaa, upambane, sio ukimbie. Unakimbia, unamkimbia nani sasa? Hilo ni agizo ambalo ni wajibu kutekelezwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha laqitumul ladhina kafaru, munapokutana na makafiri, zahfan, kwenye uwanja wa vita, fala tuwalluhumul adbara, msiwakimbie, malizaneni nao tu. Wao wamekuja kwa lengo la kuwamaliza. Sasa muwape mgongo wa kupigeni kwa nyuma, vipi inakuwa sasa? Pambaneni nao tu, na Allah huwa anasaidia, na ndivyo alivyowaonyesha kwenye hivyo vita vya Badri. Waqad tawaadat alayatu almunhazimina amama ala'dai biashaddi aladhabi. Aya hizi zilizokuja kwa agizo chini ya jina la imani ziliwaahidi waumini, yoyote atakayefanya kosa la kukimbia atapewa adhabu kali. Sio kwamba imeisha tu umekimbia basi, yoyote atakayekimbia, aya hizi zimemuahidi kwamba atapewa adhabu kali. Inaweza kuwa ya hapa hapa duniani kwanza basharaf, kabla hajapata hiyo ya kwenda motoni. Kwa hiyo ujue uumini sio lele mama. Ukiwa muumini Una majukumu mazito, ukiyazembea unapunguza ile thamani na hadhi yako upande huu wa dini, upande wa imani. Wa amma nidau thani, ama wito wa pili walioitwa waumini kwa jina la imani, faqad jaa fihi al-amru, wito wa pili wameitwa waumini, ikaja kwenye wito huo amri bisam'i wa taati, wameamrishwa waumini wawe wasikivu na watiifu. Kiongozi wenu akiongea muwe mnamsikia na kumuelewa, alafu aliloagiza katika kuongea yake nyinyi ni kutii na kutekeleza. Hayo ni masala ya kijeshi. Allah mwenyewe anawafundisha waumini wakati ule, wakati tete ndo kwanza dola ya Uislamu ni changa Madina pale. Wakaamrishwa wawe na tabia ya usikivu na utiifu li amri llahi wa amri rasulihi. Kila agizo litakalotoka kwa Allah wao ni lazima kutekeleza. Kila agizo litakalotoka kwa mtume kwa waumini ni lazima litekelezwe, sio hiari, sio ukipenda, usiseme ili siwezi, hapana. Agizo linasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allaha wa rasulahu wala tawallau anhu wa antum tasma'un. Enyi waumini, kuweni watiifu kwenye maagizo ya Allah. Maagizo ya Allah yanapatikana kwenye kitabu chake cha Qur'ani, na kuweni watiifu kwenye maagizo ya mtume wake. Ndio hizi tunaita hadithi nabawi. Kaagiza jambo mtume, agizo hilo ni wajibu kwa waumini kulitekeleza. Wala tawallau anhu, wala msimpuuze mtume wenu huyu, kiongozi wenu huyu. Wa antum tasmaun, hali ya kuwa mmesikia mlichoambiwa. Kwa hiyo sio nikitaka au nikiweza, lazima. Ndo walivyolelewa wenzetu masahaba, na kazi walioifanya tunajivunia mpaka leo. Kama sawaratil ayatu, kama ambavyo aya hizi zimetupa tasawur, picha, lilkafirina, kwa makafiri, bil an'ami sariha allati la tasma wala tuni wala tastajibu lida'wati alhaq. Aya za Qur'ani hii zimetupa picha ya makafiri, tukaambiwa wa makafiri wamekaa kama wanyama tu. Sasa muumini asiwe kama mnyama. Wameitwa kama wanyama kwa sababu la tasma, mnyama hasikii ukimwambia. Wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa. Mtu anayedili kuongea jambo na kafiri ni kama mtu anayeongea na kiumbe ambaye hasikii isipokuwa sauti na wito. Kama una mifugo yako nyumbani, mbwa, paka, kija anakuja, hiyo anaelewa, anajua kuna msosi, mando akili yake yote iko hapo. Au anataka kuiba paka, we, hiyo anaifahamu, najua hiyo, unamuona huyo anakimbia. Lakini huwezi ukatoa speech ya dakika 5 unamwambia paka wako au unamwambia mbuzi wako, mnajua nyiu tunakotoka huku mshakula mshashiba, mbele kuna mazao ya watu huko, msinisumbue. Hawakuelewi wanyama kwa kuongea nao lugha kama hiyo. Kuna vitu tu fulani hivi wamezoea kutoka kwako, aidha kumwamrisha, kumwita au kumkataza. Zaidi ya hapo hafahamu, ndiyo kafiri alivyo. Sasa nyinyi waumini hamtakiwi muwe kama hivyo. Nyinyi muwe wasikivu, waelekevu, waelewa, watiifu, ili msiwe kama wale makafiri walioambiwa wao ni kama wanyama tu, kwa sababu la tasma wala taaya, hasikii wala kile unachomwambia hakitii kwenye mazingatio, haelewi kitu. Wala tastajibu lidawati alhaqi, wala huwezi kumlingania haki akaikubali akakuitikia. Kusanya ng'ombe alafu walingania habari ya swala, wanakuelewaje? Habari ya moto na pepo, hivyo vitu si vitu vyao, hatakuelewaje? Lakini binadamu wanafahamu. Sasa waumini nyinyi mnatakiwa muwe ni wafahamu, waelewa, wasikilizaji na watiifu.
Lazima papatikane tofauti kwenye jamii ya watu waumini na jamii ya watu wasiokuwa waumini. Wa amma nidau thalith, ama wito wa tatu walioitwa waumini, faqad bayyana fihi, amebainisha Allah kwenye wito huo, annama yad'uhum ilayhi rasulu fihi, kwamba lile ambalo mtume anawaitia, fihi hayatuhum, ndani yake mna maisha yao. Lile wanaloagizwa na mtume kwao lina maslahi na maisha yao. Wa izzatihim, na humo ndimo mnamo ushindi wao, nguvu yao itapatikana wakifata maagizo ya mtume. Wa saadatihim, na utukufu na heshima yao inapatikana kwa kumtii mtume. Hawa wanatajika ni taifa kubwa maarufu, wanajulikana. Na nyinyi ili muwe taifa kubwa, basi saada, utambulisho wenu utapatikana kwa kuwa na utiifu kwa kiongozi wenu ambaye kwa hapa ni mtume wa Mungu. Fi dunia wal akhira, izza hii mtakayoipata duniani kwenu mpaka akhera, nyinyi mtakuwa waheshimiwa. Kwa hiyo mumsikilize huyu kiongozi wenu, anakuiteni kwenye lenye manufaa nanyi. Aya hiyo inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah na muitikieni mtume pale wanapokuitieni kwenye mambo ambayo ndani yake ndimo mnamo uhai wenu, utakuwa ni wa duniani mpaka wa akhera pia. Wa amma nidau rabi', ama wito wa nne, faqad nabahahum fihi ila anna ifshaa sirri al-umma li'adai, ifshaa sirri al-umma lil'adai khiyanatun lillahi wa lirasulihi wa khiyanatun lilummati aidan. Wito huu wa nne maana yake unawajulisha waumini kwamba anna ifshaa sirri lumma, kuivujisha siri ya umma au siri ya taifa, siri ya nchi, hata iwe siri ya kampuni. Kampuni ina washindani tele, wanataka waiangushe. Kwa hiyo kampuni nayo ina mambo yake ya kujilinda, seuze umma mkubwa kama dola, nchi. Kwa hiyo muhusika wa dola kutoa siri za umma lil aadai, akaipeleka kwa maadui, khiyanatu lillahi wa lirasulihi wa khiyanatu lil ummati aidha. Kuvujisha siri yenu mkampa adui yenu, hii ni kumfanyia khiana Allah mwenyewe na ni kumfanyia khiana mtume wake, pia ni kumfanyia khiana umma, wale wenzako unawafanyia khiana. Yani kuna mazingira yanatendeka, tunajifunza. Utasikia mtu tajiri kaibiwa nyumbani kwake. Hasa mtu nyumbani kwake, mwizi kajuaje nikenda mahala fulani ndo panapowekwa pesa, mauzo ya kutwa ya wiki nzima kabla hayajenda benki, kajuaje? Lakini hawawezi, huwa wana mbinu nyingi, wanalichimba jambo kwa muda mrefu, na mara nyingine wanawatumia wale wale vijana wa kazi ndani nyumbani, wakawarubuni. Wewe usilemaye huko hapa unalipwa shilingi 20,000 kila siku, inakusaidia nini? Sisi tupe mchongo tu, tutapiga mshindo, tutakupa milioni 100 au tutakupa milioni 10. Hajapatapo kuishika milioni 10. Sasa anaahidiwa tu milioni 10, anatoa siri zote. Mzee pesa zake za wiki, mkienda pale nyumbani uani, kachimba hivi kama karo, lakini hamwezi kuijua kwa sababu pana tiles, mwenyewe ndo huja akafukua pale, alafu pesa huzihifadhi pale. Kila wiki mara moja ndo wanapeleka benki, na mara nyingi benki huenda siku fulani saa fulani na hivi na hivi. Kwa hiyo majambazi wanajipanga vizuri, kama ni kuvizia msafara wa kuenda benki au kuja nyumbani au kufanyaje. Siri ya ndani imetoka, inawasaidia maadui, hujuma yake inakuwa kubwa. Sasa waumini Madina hapo katika mambo waliofunzwa wanaambiwa mtunze siri, si jambo jema, ni madhara makubwa.
Na ni khiana kwa Allah na mtume na kwa umma wenyewe kuvujisha siri. Hilo pia ni katika mafunzo waliopewa waumini. Aya hiyo ambayo imewaita waumini na ikawasomesha hilo inasema, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu llaha warasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, enyi waumini, msimfanyie khiana Allah na msimfanyie khiana mtume wake, mtakuwa mmejifanyia khiana wenyewe, na huku mnajua kwamba mnafanya khiana. Unampaje siri za ndani adui? Unamwezesha alete madhara kwa watu wako, na pengine hata wewe mwenyewe usisalimike baada ya hapo. Watakuona waovyo, wakishakamilisha la kwao wanakumaliza na wewe kwa upumbavu. Kwa hiyo waumini wakasisitizwa suala la siri za jamii au siri ya familia au siri ya popote pale unapohusika, usiwe ni mwenye kuvujisha siri. Ni kosa kubwa katika makosa. Wa amma nidau lkhamis, ama mwito wa tano walioitwa Waislamu kwa lugha ya imani, faqad lafat nadharahum fihi ila thamarati taqwa. Wito huu waumini wameitwa ukawaelekeza kwenye natija, matunda ya uchamungu. Wakaambiwa jihimizeni sana, jileeni kwenye uchamungu, na wakafundishwa faida yake na natija yake. Wadhakarahum biannaha asasul khairi kulli, na wito huu waumini umewakumbusha kwamba uchamungu ndiyo msingi wa kheri zote kwa mwanadamu duniani na akhera pia. Wa anna min a'dhami thamarati taqwa, wakafahamishwa kwamba tunda kubwa zaidi la uchamungu dhalika nuru rabbani, ni kupata ile nuru ya kiungu kwenye nafsi ya muhusika. Alladhi, nuru ambayo yakdhifuhu Allahu fi qalbi almu'min, Allah huwa anaiweka nuru hiyo kwenye moyo wa mu'min akiwa mcha Mungu, anakuwa na aina fulani ya uwezo hivi mpaka watu wakamuona wa ajabu, kumbe ni ucha Mungu wake, kufata maelekezo, kujituma katika ibada. Kuna vitu vya ziada Allah huwa anamuwekea moyoni mwake. Wabihi, na kwa sababu ya nuru hiyo anayowekewa mtu moyoni, yufariqu baina rushdi wal ghayyi, mtu anakuwa na uwezo mkubwa wa kutofautisha kati ya jambo la uongofu na upotovu. Anakuwa ni mgumu kushawishika kwenye yaliyokuwa sio, anakuwa na msimamo imara kwa sababu uchamungu wake umemsaidia kupata nuru inamuangazia kuona, na ana uwezo wa kutofautisha mambo. Walhuda wadhalali, anakuwa na uwezo mkubwa wa kutofautisha kati ya uongofu na upotovu. Anakuwa si mtu mjinga mjinga, hapelekeshwi, ana msimamo na Allah kampa nuru ya kuonea, kwa hiyo anakuwa yuko vizuri. Ya ayyuhalladhina amanu, wito huo unasema enyi waumini, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayiatikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli alazim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, in tattaqullaha, mukiishi maisha ya takwa, mukimcha Mungu, yaj'al lakum furqana, anakupeni pawa ya kuweza kutofautisha mambo, ili ndilo ili silo. Wewe ukiwa na uwezo wa hilo, unakuwa na uwezo wa kuwasimamia wengine pia, kuwaelekeza wengine pia. Umepewa furqan. Wa yukaffir ankum sayiatikum, pia Allah atakuwa ni mwenye kukufutieni makosa yenu. Hata ukiwa mcha Mungu, ukiwa mumin, unaweza ukaingia kwenye mitelezo midogo midogo, lakini pia kwa sababu ya ukubwa wa juhudi yako kwenye mengi unayopatia, ikitokezea umeteleza sometimes, pia Allah anakuwa ni mwepesi kukusamehe. Jitume ukae kwenye tabia nzuri, wewe utakuwa pia upande wa Mola wako unaangaliwa kwa kheri. Wayukaffir ankum sayiatikum, Allah atakufutieni makosa yenu, wayaghfir lakum, na atakusameheni. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Wa amma nidau sadis, ama wito wa sita. Tumeambiwa miito hii yote imo kwenye sura hii. Wito wa sita walioitwa waumini kwa jina la imani, wa huwa nidau al-akhir, huu ni mwito wa mwisho Katika hiyo sita iliyomo humu. Mwito huu wa mwisho wa sita, faqad wadaha lahum fihi tariqa al-izzati, wameitwa waumini wakawekewa wazi njia ya ushindi, njia ya wao kupata nguvu yao wenyewe. Yaani nyinyi mna nguvu, mko juu, lakini kuna vitu mnatakiwa muanze na hivyo kwanza, vikuwekeni kwenye nguvu yenu. Wa asasu nasri, alafu sio nguvu tu, izza pia ni msingi wa ushindi wenu, mnapata nusra dhidi ya maadui zenu kwa hilo jambo. Wadhalika bithibati amama al-aada, siri ya hilo ni kuwa na uthubutu mnapokabiliana na adui. Ushaambiwa huko nyuma usimkimbie, ukabiliane naye na uwe na uthubutu. Kakukodolea jicho, mkodolee jicho. Anajipanga akupige vipi, na wewe jipange umpige vipi. Uwe na uthubutu, ndo siri ya wewe kupata izza. Maana wewe ukithubutu kwanza, yeye unampa wakati mgumu, sema huyu mbona si wa kawaida. Lakini ukianza kuregarega kukimbia, anakupiga mkuki au mshale tu wa mgongo, kishamaliza kazi. Kuwa na uthubutu moyoni mwako, muwe mna imani, umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Jengine wasabri inda liqa, jengine mjifunze kuwa na uvumilivu pale mnapokutana kimapambano. Kuwa na uthubutu, halafu uwe na uvumilivu pale mnapokutana kimapambano. Wastihdari azamati llahi allati la tahud, halafu moyoni mwako uwe umeujaza ule utukufu wa Allah. Jua mimi niko pamoja na Allah, na huyu jamaa ninayepambana naye yeye hamjui Allah. Sasa wewe uko na Allah, utashindwaje? Ule utukufu wa Allah uweke moyoni mwako, una imani, halafu Allah yuko pamoja na wewe. Haya ndo mambo ambayo ni siri ya mtu kuwa yuko juu, mwenye izza, na akawa anashinda anapokumbana na maadui zake. Jengine, wa quwwatihi allati la tuqhar, uihudhurishe kwenye moyo wako nguvu ya Allah ambayo siku zote nguvu ya Allah haishindwi. Jua mimi niko pamoja na Allah, Allah atanisaidia, yuko pamoja na mimi. Mimi nikiwa na Allah sishindwi, mimi ni mshindi tu. Allah akasema yeye kajiandikia mkataba huu, kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, kajiwekea mkataba mimi na wajumbe wangu siku zote tunakuwa washindi tu mahala popote. Kwa hiyo wewe ukiwa pamoja na mtume wake huko upande huu, wewe ni mshindi tu. Liweke hilo moyoni kwamba huyu jamaa huyu kwangu kama kunguni tu, namfyeka naondoka, nasonga mbele. Jengine, wali'tisami bilmadadi arruhi, ushikamane na ule msaada wa kiroho kwa adhkari. Yani wakati wote wewe una adhkari, unamtaja Allah. Alladhi, huu msaada wa kiroho ni msaada ambao yuinuhum ala thibati, huwa unawasaidia waumini kuwa na ule uthubutu. Ala wa huwa dhikrullahi kathira, msaada huu ni mtu moyoni mwake awe anamtaja Allah sana kwa yale majina yake. Agizo hilo linasomeka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum fi'atan, munapokutana na kundi la maadui kwenye uwanja wa mapambano, fathbutu, kuweni na uthubutu, kuweni na ujasiri. Wadhkuru llaha kathiran, na nyoyoni mwenu mumkumbuke Allah, mumtaje Allah sana, la'allakum tuflihun, kwa njia hiyo huenda mkafanikiwa. Kwa hiyo hivi ndo vitu, ndo tunu kwa waumini ambazo zilifanya wakaonekanwa ni wenye maajabu sana. Wamepambana na dola kubwa zenye majeshi yenye uzoefu yanatisha, wakayaangusha. Waumini 30,000 wanapigana na jeshi la watu 100,000 wa dola kubwa ya Roma. Halafu Waroma wenyewe wanakimbia na wanasalimu amri, kwa sababu walikuwa wanalelewa hivyo waumini, na kwa sababu walikuwa haya mafunzo wanayafanyia kazi, na Allah akisema jambo huwa hadanganyi.
Yanatokea yale wanayoahidiwa. Waqad khutimat suratul karima, na kwa hakika imemalizwa sura hii tukufu bibayani alwalayati alkamila baina almu'minin, kwa kubainisha walaya, utawala ambao uko chini ya mapenzi na taa ya Allah uliokamilika baina ya waumini. Waumini wameambiwa ni kama ndugu, ni kama familia moja. Anayetawalia mambo ya waumini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakiwa wako wamoja chini ya Allah, sio kama sasa hivi tulivyo. Sasa hivi tuko ovyo ovyo, kila mmoja yeye ndo kapatia, wengine makafiri. Hawa hawakuwa hivyo, kila mmoja hujiona labda mimi niko chini, nimekosea, wenzangu ndo wanapatia. Lakini sasa hivi kila mtu hujikweza akajiona yeye ndo kapatia, kwa hiyo wote akawa underestimate, wakawa sio. Wale hawakuwa hivyo, walikuwa wako kwenye wala. Mtawaliaji wa mambo yao ni Allah, mwakilishi wa Allah ni mtume wake aliyemtuma. Kwa hiyo waumini walikuwa wako kwenye taa ya Allah na mtume wake, na wao wanajihesabu ni watu wa familia moja, mambo yao yalikuwa yananyoka, na ndio maana walikuwa wanafanya maajabu. Sisi sasa hivi tunadhalilishwa tu kila siku, ikitoka balaa hili linakuja hili, na miongoni mwetu ndo mna watu wanaosaidia mabalaa ya maadui zetu yakawa yamefika, yana nguvu katika jamii yetu. Wa annahu, na imemaliziwa sura hii kwa kufahamisha kwamba mahma tanaat diyaruhum wakhtalafat ajnasuhum fahum ummatun wahidatun, waumini duniani vyovyote ambavyo miji yao itakuwa iko mbalimbali, basi lazima muwe familia moja, kabila moja. Kama ni waumini hata miji yao iko mbali mbali, wakhtalafat ajnasuhum, na jinsi zao zikatofautiana, tuko jinsi tofauti, fahum ummatun wahidatun, chini ya imani wajihesabu wao ni umma mmoja, ni kama taifa moja. Waumini ni ndugu na wako kama taifa moja. Wa alaihim nasru alladhina yastansirunahum, wanalazimika waumini popote walipo watoe ushirikiano wa wanusuru ndugu zao fi dini, katika dini. Yani nyinyi mko hapa Tanzania, mko vizuri kidogo kiuchumi, kisiasa, kiulinzi, lakini kuna ndugu zenu pengine Afrika ya Kusini, wachache wanadhalilishwa, wanaonewa. Ni waumini, wako chini ya bendera hiyo ya la ilaha illallah. Ni jukumu lenu na munalazimika mkawasaidie ndugu zenu. Ndio inavyoelekeza hii sura mwisho huko. Kama anna millata al-kufri aidan wahidatun, kama mnavyoona mila ya ukafiri duniani ni moja, hushikana wakasaidiana wakapeana misaada, na nyinyi waumini mnatakiwa mshikamane, nyote ni kama ndugu, kama familia moja. Msiruhusu, msichekelee, msipende kuona wenzenu sehemu moja wanadhalilishwa, nyewe mkasema wameyataka, na wale tena wamezidi. Wamezidi vipi? Mkawanusuru. Na Mtume alisema lugha moja nzuri sana, hata masahaba hawakuielewa vizuri, aliposema unsur akhaka dhaliman au mazluma. Kama mumin popote ulipo unatakiwa umnusuru ndugu yako sawa sawa, kama anadhulumu au anadhulumiwa. Wakashangaa masahaba akasema, ya Rasulallah, nansuruhu idha kana mazluma, tunavyojua sisi tunamnusuru ndugu yetu akiwa anadhulumiwa, tunamsevu. Fama baluhu idha kana dhalima, tunamnusuruje mtu kama yeye mwenyewe ndo dhalimu? Mtume akaambia, kumbe hamjanielewa, munamnusuru na yeye ndugu yenu anayedhulumu. Kumnusuru kwake tamnauhu ani dhulmi, mumzuie asidhulumu. Nyi mtamwachaje adhulumu aende motoni kwa kudhulumu? Mumzuie asidhulumu ili aondoke vizuri.
Anayedhulumu mumdhibiti na anayedhulumiwa mumtetee, mambo yakae vizuri, ndio jukumu la umma. Mwisho wa sura imeelekezwa hivyo. Wa baina alkafirina, baina ya makafiri, walayatun qaimatun ala ususi albaghi wadhalali, baina ya makafiri kuna utawala, usimamiaji wa mambo yao ambao umejengeka kwenye dhuluma na upotovu. Albaghi ni dhuluma, wao wanapenda sana kudhulumu na hawataki uongofu, wanataka upotofu. Kwa hiyo upotofu na dhuluma vinawafanya makafiri wawe wamoja kama ndugu. Ukisikia kuna mahala kuna Waislamu wametutumka wanataka kujitawala, makafiri dunia nzima wanajumana pamoja dhidi ya hilo eneo, lakini wenyewe Waislamu ndo wako hivyo, wale sio wetu, hawatuhusu. Sio wenu vipi? Wanasema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, na nyinyi mnasema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ndugu zenu wale, na mnatakiwa mshikamane, muwe wamoja. Ndo mwisho wa sura unavyotufunza hivyo. Inshallah Allah akituwekea amana yake ya uhai, tuwe makini kupitia aya zake, taratibu tutaelewa tusomo. Wa annahu, na kwamba la walayatun baina almu'minina walkafirin, hakuna dini mjumuiko, hakuna walaya baina ya waumini na makafiri wakajumuika pamoja, hicho kitu hakuna. Waumini wanatakiwa wawe na mambo yao, wana sera zao, wana mila yao na utamaduni wao, na makafiri wana vya kwao tofauti na vya waumini. Hamuwezi kukaa pamoja. Mtakaa pamoja ikiwa na wao watakubali kile ambacho nyinyi mmekikubali. Wakikataa kile kilichowaunganisha nyinyi pamoja, hamuwezi kukaa pamoja. Walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'dhin. Mwisho aya hizo zinasema makafiri wao wanayo walaa yao, wanaburuzana wenyewe kwa wenyewe, wachieni mambo yao. Ila tafaluhu, kama hamkujitenganisha, kama hamkujibagua baina ya wao na nyinyi, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, hapa ardhini patakuwa na fitna na ufisadi mkubwa kama uliopo sasa. Waumini wanaume wanawaoa wanaume wenzao kwa sababu wameambiwa na makafiri wafanye hivyo. Ishakuwa ni sharia sasa, sio kosa. Na mambo yote mabaya watakuamrisheni mfanye, kwa sababu mnathamini maagizo yao, mnatii miongozo yao. Hadhihi khulasatun ma asharat ilayhi suratul karima min ahdafin, tuliyoyasoma kwenye huu muhtasari ndiyo malengo makuu ya aya za sura hii ambayo tunatakiwa tuyazingatie na kuyafanyia kazi. Wa amma wama arshadat ilaihi min durusin wa ibarin, na kwenye malengo haya ndiyo aya za sura hii zilivyotuelekeza katika darsa zake na mazingatio tunayotakiwa tuzingatie ndo hayo. Nasaluhu taala, tunamuomba Allah mtukufu an yaj'alana min ahli alfahmi walbasari, tunamuomba Allah atujalie ni miongoni mwa watu wenye fahamu na wenye kuona. Muhtasari huo wa suratu Al-Anfal. Bismillahir Rahmanir Rahim, tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Yasalunaka anil anfali, ewe Mtume, watu wako wanakuuliza kuhusiana na ngawira. Al-anfalu, neno anfal maana yake alghanaimu, ni ngawira, ghanima, jamu naflun bilfathi. Hii anfal ni jamu ya neno naflun, naflun, hiyo nuni inapata fatha. Wa huwa, na hiyo naflu, aziyadatu ni nyongeza, ziada. Wasumiyatil ghanaimu bihi, ngawira zimeitwa hivyo kuwa ni Nyongeza, liannaha ziyadatun ala alqiyami bihimayati dini wal autani, ni ile nyongeza inayopatikana kwenye majukumu ya kulinda dini ya Allah, kuihami dini ya Allah au kuhami miji yetu, nchi zetu. Watu kupambana kutetea nchi yao ni sunna, na ukifa unakufa shahidi kwenye misingi ya dini, lakini sio kwenye misingi ya batili. Ni sunna, ni ibada, na unakufa shahidi vile vile. Kwa hiyo kile kinachopatikana kwenye vurugu hizi kinakuwa ni ziada, mmehalalishiwa, mnatumia. Sasa kwa sababu Badri ni vita ya kwanza na wale makafiri walikuja na mali nyingi kwenye uwanja wa vita, baada ya vita kumalizika wamekufa walokufa katika makafiri, na Waislamu walikufa wachache, lakini makafiri walitekwa 70, Waislamu hakutekwa hata mmoja. Palipatikanwa mali nyingi, ikawa inakaribia isababishe ugomvi kwa waumini wenyewe kwenye mgao. Sasa kwa sababu wenzetu wana nidhamu ya kumtii na kumheshimu kiongozi, ikabidi wakatafute ufumbuzi wa suala hilo. Sasa hapa tunafanyaje? Ndo walikwenda kumuuliza, na Mtume akaambiwa nini cha kufanya. Yasalunaka anil anfali, watu wako wanakuuliza kuhusiana na ngawira. Qul, sema hivi, yani hayo ndo maamuzi hayo, ndo jawabu hiyo. Qul, sema, al anfalu lillahi warasuli, hizi ngawira zilizopatikana hapa sio zenu, ni za Allah na mtume wake. Kwa hiyo nyinyi hamna mamlaka yote kwenye suala hili, hamna anayetakiwa hapa kusimamia ugawaji, kuchukua kitu wala chenginecho. Muwe na adabu zenu, hivi vitu haviwahusu, subirini maelekezo. Qulil anfalu lillahi warasuli, waambie ngawira ni mali ya Allah na mtume. Fattaqullaha, kwa hiyo hebu mcheni Mungu, acheni kutengeneza vitu vitakavyozalisha makundi, ugomvi. Fattaqullaha, mcheni Allah. Wa aslihu dhata bainikum, pataneni, pataneni wenyewe kwa wenyewe, mrejeshe udugu wenu, maelewano yenu, isiwe mali ndo sababu ya kugombana, kugawana mapande. Fattaqullaha, mcheni Allah. Wa aslihu dhata bainikum, na pataneni wenyewe kwa wenyewe. Ujue palikuwa pana ishara ya vurugu hapo. Wa atiu llaha wa rasulahu, halafu mnatakiwa nyinyi kama waumini muwe watiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume wake. Hawa ndo wenye maamuzi kwenu. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, lazima muwe na kitu kinachoitwa obedience, kuweni watiifu. Zogo likauzimika, wakaacha Allah na mtume wake waamue kuhusu kilichopatikana. Kwa leo inshallah tuishie hapo, tutakuja kuendelea na aya zetu hizi kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.